Tabora, karibu Toronto.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amewasili nchini China kwa ajili ya kushiriki mkutano wa wakuu wa nchi na serikali wa Jukwaa la Ushirikiano kati ya China na Afrika. Kumbukumbu ya Watanzania, Aprili 26 mwaka huu 2024, Tanzania na China zilitimiza miaka 60 ya mahusiano ya kidiplomasia. Hivyo miaka hii 60 ya mahusiano imekuwa ya kimkakati yenye tija kwa pande zote mbili na kuendelea kujenga urafiki wa nchi hizi katika nyakati mbalimbali. Katika ziara hii, Rais Samia amekutana na mwenyeji wake Xi Jinping, Rais wa Jamhuri ya Watu wa China. Kwa mujibu wa taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa na ofisi ya Rais Ikulu na kusainiwa na Sharifa Nyanga, kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, Rais Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zambia Hakainde Hichilema kwa pamoja watashuhudia uwekaji saini wa hati ya makubaliano ya uboreshaji wa reli ya Tazara. Aidha, kando ya mkutano huu, Rais Samia atakutana na makampuni na wawekezaji kutoka Jamhuri ya Watu wa China kwa lengo la kuhamasisha uwekezaji zaidi ndani ya nchi ya Tanzania. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.